Okay, kama nilivyosema, mbarikiwe sana. Leo tutakuwa tunaendelea na kitabu cha Mathayo. Tutamalizia kwa sababu last week tulifanya 1 mpaka 15 na leo tunaendelea na the last part ambayo ndio hiyo tunamalizia 16 mpaka 30. Nitaomba dada Joyce utatusaidia kusoma. Tutasoma yote kwa sababu ni sio ndefu sana, and then tuta discuss humo ndani. Kwa hivyo ningependa tu nitoe recap kidogo kutokana na the last part tuliyosoma last week. Kikubwa zaidi tunakumbuka ni kwamba kulikuwa na Yesu alivyokuwa anawaponya wagonjwa, kwamba tulikuwa tunaongelea ni umuhimu wa kuendelea kufanya kazi ya Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwamba wakati wote Mungu anapokupa neema ya kutumika ni ufanye kazi, kwa sababu kuna ile verse kwenye Bible inasema kwamba tufanye kazi japo kuwa mchana, kwa sababu usiku utakapofika tutafanya kazi. Kwa hivyo regardless of ulichonacho, kwa sababu huwezi kujua kwamba siku hiyo ambayo umeamua pengine usiende kufanya huduma ama usiombe kwa ajili ya mtu, pengine wewe ndio ulikuwa unasubiriwa ufanye na ungeweza kubadilisha maisha ya mtu. Na kingine pia tuliongelea kuhusu talaka kwa undani zaidi, tukaongelea kwamba umuhimu wa nafasi ya mwanamke na mwanamume katika ndoa na Mungu anavyotazama kwamba Mungu ndio aliyeumba ndoa na kwamba mwanamume na mwanamke wote ni sawa na wanapaswa kusaidiana, na pia katika kusaidiana wanakamilishana. Kwa hivyo hakuna mmoja ambaye yuko juu ya mwingine, lakini wote wanasaidiana, wanategemeana, na pia ni mwili mmoja. Na pia tukaona kwamba kwenye Biblia ni sehemu moja tu ambayo yani ni uzinzi tu ndio unaruhusu kwamba watu kuachana. Lakini kikubwa zaidi ambacho tulijifunza ni kwamba ni vizuri tu tumshirikishe Mungu kwamba kabla hatujafanya maamuzi yoyote, kwa sababu ndoa haikuumbwa kwa sheria ya binadamu. Kwa hivyo binadamu hata kama kuna sheria ambazo wanaweza wakatenganisha, kuna katika sheria wanasema kuna unreconcilable reasons ndio zinakufanya kwamba muweze kuachana, lakini ni vizuri kumshirikisha yeye aliyewaunganisha kuanzia mwanzoni, kwa sababu yeye ndio aliyewaunganisha. Kwa hivyo yeye ndio mwenye mamlaka ya kuwatenganisha. Na kingine pia tulichosema ni kuhusu kwamba tuliona pia kwamba ni kwa nini walikuwa wanaomba kwamba wapewe hiyo sheria ya kuachana, na tukaona kwamba definition ya jinsi gani ambavyo walikuwa hiyo talaka ilikuwa inataka kutolewa na Musa aliwapa kutokana na ugumu wa mioyo yao. Kwa hivyo walijaribu kumtega Yesu, lakini walisahau kwamba Yesu yeye ndio mwanzo na mwisho. Kwa hivyo alikuwa anajua, na hata hiyo sheria ilivyoundwa yeye alikuwepo. Kwa hivyo Ima, naona umenyoosha mkono.
Samahani, yani hapo wakati unaongea hiyo habari ya hiyo sheria, nafikiri last week hatukudiscuss, yani I just free to share kwenye hapo hiyo sheria za duniani. Unajua zamani kwenye hii nchi ilikuwa mpaka udivorce ulikuwa you needed to have a good reason. Do you know sasa hivi wamechange sheria, now you can just divorce anybody at any time bila any reason. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuangalia kwamba ni jinsi gani yule shetani anavyokuwa anajaribu kuvuruga familia hata kwenye hizo ngazi za kiserikali for now, yani kwamba is at work kuhakikisha kwamba familia zinasambaratika. Kwa hiyo ulivyo tu mention hiyo, I just wanted to share that. Kwa hiyo you need to be vigilant, yeah.
Amen. Asante sana dada Ima kwa kuongeza hiyo. Kwa hivyo yani unaona watu wamejaribu kusimplify huu mchakato siku hizi, kwa sababu nakumbuka zamani ilikuwa ni process ndefu kweli mpaka talaka itolewe, lakini yani siku hizi tu yani watu wamesimplify kweli. Kwa hivyo tuwe makini, kwa sababu katika institutions ambazo adui anaziingilia ndio hizo ndoa hiyo. Alafu na kingine pia tukaongelea kwamba katika ndoa kuna ukatili na watu wengine huwa wana take advantage kwamba kwa sababu mtu amekuoa unaweza ukaenda huko mtu akakutesa akakuua. Kwa hivyo pia nikatoa disclaimer kwamba ni vizuri kwamba zipo sheria zinazo protect, ndio umeolewa ni mume wako na lakini still una rights zako kama binadamu, kama mwanamke. Kwa hivyo if the marriage is very toxic na inaumiza ndoa yako, kuna ukatili humo ndani inahatarisha maisha yako, ni vizuri kuna huduma nyingi za kutoa msaada. Unaweza ukakaa kando ukaendelea kumtafuta Mungu huku ukijaribu kutafuta suluhisho la kubakia ama kuondoka. Alafu na kingine pia tuliongelea kuhusu watoto na tukaongelea kwamba umuhimu wa wazazi Kuwalea watoto katika misingi ya Mungu, kwamba lazima tu jinsi tunavyomtafuta Mungu na watoto wetu pia tuhakikishe na hao wanamtafuta Mungu, sababu tunapowalea watoto wetu katika misingi ya Mungu tunawajengea foundation ambayo hata adui akija hata kwa njia gani hawezi kuwa destroy. Kwa hivyo baada ya kusema hapo, naomba nikukaribishe dada Joyce utusomee hiyo 19 mpaka 30.
Amina. 16, right?
Yeah, 16, yes.
Okay. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israel. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hilo ndio neno la Bwana.
Okay, amina. Jamani, karibuni.
Amina. Naomba tu niseme ambaye atakuwa ananyosha mkono, kwa sababu tumesoma mistari mingi, nina believe kila mtu anaweza akawa anarudia rudia, kwa sababu challenge ya hiyo ni kwamba kila mmoja anaweza akawa anakwenda anarudi nyuma anarudia tena kile. Kwa hiyo tujitahidi zile point ambazo unaona zimeongelewa vile vile, unless kama una something different tuendelee, lakini kama zimeongelewa vile vile basi unaweza ukaruka ukaongelea point nyingine ili wote tuendelee. Basi bila kupoteza wakati nitamkaribisha Rebecca, then atafuatia Victoria. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nachokiona hapa kuanzia huu mstari wa 16 ni kwamba kwanza anasema huyu kijana alienda mbele za Mungu, alienda mbele za Yesu, anasema akamwambia, "Good master, what good shall I do that I may have eternal life?" Kwa hiyo kwanza inaonekana huyu kijana, na mwishoni hapo tunajua kwamba alikuwa tajiri, kwamba alikuwa anategemea utajiri wake, nguvu zake, uweza wake, akili zake, kila kitu alichonacho, na akajua kwamba chochote Yesu atakachomwambia ataweza kukifanya ili tu aweze kufikia huo ufalme wa Mungu. Akasahau kwamba kwenye neno la Mungu tunaambiwa kwamba it's not by power, it's not by might, but by the Spirit of God, na kwamba wokovu ni neema. Nobody can enter the kingdom of God by their own effort. Na ndicho huyu alikuwa anatakiwa aambiwe. Na hata wakati Yesu anamwambia umefanya hivi, umefanya hivi, nilishafanya, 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 nilishafanya.
Umeona? Kwa hiyo Yesu akatafuta kitu ambacho huyu hakiwezi, ambacho ni kimoja, ni ku trade off. Mimi kitu nachokiona hapa ni trading off. Tunamwona huyu kijana kama hapa, huyu kijana anazungumziwa ni tajiri, but it can be anything katika maisha yetu. Mi naweza nisiwe tajiri, lakini kuna vitu ambavyo Mungu akiniambia Rebecca, acha hiki, nikashindwa kukiacha, na mimi nakuwa kama huyu. Na ndio maana Bwana Yesu hapa mwishowe anakuja kusema kwamba nimependa hapa mwisho ambapo anasema kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho. Unajua hii siku zote huwa nilikuwa naifikiria vingine, lakini leo wakati nasoma Mungu akanionyesha kitu kimoja kwamba ukina mstari wa 29 unasema and everyone that has forsaken houses. Kwa hiyo ina maana kuna kuforsake. Ngoja niweke Kiswahili samahani, maana tuko kwenye Kiswahili na nini, sisome ya Kiingereza. Kwenye Kiswahili huo mstari wa 29 anasema na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Umeona, hili ndio swali la yule kaka alilouliza, kutaka kuurithi uzima wa milele, lakini alichotakiwa kitu kukifanya ni kuforsake, ambacho yeye ameshindwa kuforsake. Kwake yeye tatizo lake lilikuwa ni mali, lakini kwa wengine Yesu hapa mstari wa 29 anasema nyumba, wengine ni ndugu, wengine ni mke, wengine ni baba, wengine ni mama, wengine ni mashamba, kwa ajili ya jina la Yesu. Unaposhindwa kuviforsake hivyo, ndio mstari wa 30 anasema lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ina maana kuna watu ambao wataokolewa, yani kama mimi na wewe umempokea Yesu, lakini unapokuja kwenye wokovu, kwa sababu wokovu ni process ndefu, katika hii process ya kwenda na Yesu, ya kutembea na Yesu, ya kuwa sanctified na kuwa kutengenezwa kuwa kama Yesu, kuna vitu ambavyo utashindwa kuviacha, na utakaposhindwa kuviacha utakuta kuna wengine ambao walikuja nyuma yako watakupita kwa sababu wao wameweza kuforsake the things. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hii ya leo naona imenihubiria sana mimi, kwa sababu nilikuwa nasoma leo, nilikuwa nasoma Romans 8 na nikagundua kwamba katika Romans 8, the whole mission ya Romans 8 ni kwamba nothing can separate us from the love of God. But alivyoulizia akasema who, hajasema what can separate us, but who can separate us. So those things that are separating us from the love of God vina spirit ndani yake. Yani sisi tunatakiwa tuamke tuone. Na ukisoma the whole of Romans 8, sorry, inamalizia inazungumzia kwamba we cannot do it by our own effort, it by the Spirit of God. Na huyu kijana alikuwa anajaribu kufanya mwenyewe bila Spirit of God. Kwa hiyo we are more than conquerors through Christ who has loved us. Mungu awabariki.
Amen. Karibu da Victoria.
Siko mbali na profesa, lakini unajua Waswahili wanasema mchawi mpe sifa zake. Huyu tajiri huyu alikuwa na mambo, yani alikuwa na strong belief kiasi kwamba hata kama belief yake ilikuwa sio nzuri, lakini aliamini kwamba uzima wa milele ni lazima aufanyie kazi, si bure, ni lazima afanye kazi. Na kitu kingine aliamini kwamba uzima wa milele lazima atende matendo mema, si ndio? Na kitu kingine ambacho aliamini kwamba yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kutosha kufanya hayo mema ili apate uzima wa milele. Lakini kama alivyoelezea Prof kwamba sio kwa nguvu zetu, na kama tukiamini hivyo, yani tukifikiria hivyo kwamba kwa matendo yetu mema ndo tunaenda mbinguni, then Christ died in vain. Umeelewa eh? Lakini kwa sababu ya mercy, because of mercy of God, kuna scripture mbili ambazo nataka nizisome. Tukisoma Ephesians 2 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema for by grace we have been saved through faith, and that's not by ourselves, it is a gift of God, not the works, let anyone should not boast. Si ndio? Ndio hivyo Paul anavyotuambia. Lakini tukisoma pia Titus 3:5 na yenyewe inasema kwamba not by our works of righteousness, kwamba tumefanya hivi tumefanya hivi ndio tumekuwa. No, anasema it's because of mercy of God, na tunaendelea kuwa renewed by the Holy Spirit. Kuna kamstari pia tukiangalia pia, unajua ile kufikiria kwamba umetenda matendo mema ndo ukitenda matendo mema ndo unakuwa mwema, ndo unakuwa mwema. Na angalia hapo ambapo mstari wa 17 ambapo Yesu anajaribu kumwambia kwamba only God is good, mimi sio mwema, wewe sio mwema, it's only God. Tukisoma hiyo Roman 3:23 inasema for all have sinned and are fall short in the glory of God. Hakuna mtu ambaye ni mwema, sisi wote si wakamilifu. Mungu awabariki.
Amen. Ima, naona umedrop mkono, point imeshaongelewa.
Ya nani, Bishop ameshafanya yake, amenichukulia huo mstari wangu wa Ephesians 2 hiyo 8 mpaka 9. Kwa hiyo ameshaongelea. Asante.
Okay.
Pole.
Haya, basi karibu Sister Belinda, then Dada Kanana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Wakati tunasoma hii mistari nimekumbuka kwamba hili swali ambalo huyu kijana alienda kumuuliza Bwana Yesu ni swali ambalo wengi wetu tumekuwa tukijiuliza, kama sio sisi sasa hivi au at some point in the past, au basi mtu atakuja kujiuliza baadaye, lakini ni swali ambalo liko very common kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake. Roho tuliyopewa na Mungu ni roho ambayo it will live forever. Mwili ndio tunapoondoka hapa ulimwenguni, mwili unakufa, lakini roho inaendelea kuishi milele na milele. Biblia pia inatuambia kwamba Mungu ameweka umilele ndani yetu. Nafikiri kwenye Mhubiri 3:11 tunaambiwa kwamba Mungu ameweka umilele ndani yetu. Roho yetu because yenyewe ni inaishi milele, it strives to find ways ya kwamba nitapata hii neema ya umilele ili niweze kuishi milele kama ambavyo imetengenezewa. Kwa hiyo swali la what should I do ili niweze kufikia ufalme wa Mungu ni maswali ambayo binadamu wengi ambao at least basi wanaamini kwamba kuna Mungu tunajiuliza. I remember one of the things ambavyo I sort of niseme sijui I struggled baada ya kumpokea Kristo, kwa sababu mimi nilitokea Katoliki, ni kujua kwamba tumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Huo mstari ambao Sister Victoria umetoka kuusoma, kwa sababu kwa mfano sisi tuliotokea kule tumekuzwa katika kufikiria kwamba whatever you do ni matendo yako ndio ambayo yatakupeleka yatakupa umilele, sijui niseme, yani kama yanakupa wokovu. Na ndio maana siongei this in a bad way, lakini unakuta kwenye yale sijui niseme mapokeo na zile customs zilizoko kule kwamba ukifanya hiki basi kufanya malipizi ya dhambi na nini na nini, yanafanya watu tunabakia kwenye ile concept kwamba basi I am cleared of my sins because of 1 2 3. Kama sikufanya hiki basi utafanya malipizi ya dhambi kwa kufanya hiki. Kama nilifanya hiki basi malipizi ya dhambi yanakuwa ni kwa kufanya hiki, and then na maana ukimaliza yale malipizi then you're fine. Kwa hiyo unakuta ile concept ya kwamba tunaokolewa kwa neema watu inakuwa hatuna. Kwa hiyo kuja kujua kwamba actually I'm not supposed to do anything zaidi ya kukubali sadaka ya Kristo msalabani, kwamba tayari he already paid for my debt pale msalabani, nikapokea ile na kuamini kwamba alifufuka, then kwa sababu amefufuka na mimi nina zawadi hiyo ya uzima wa milele because I believe in him. Unakuta inakuwa kwa watu wengi haijulikani. So wengine ambao kwa mfano kama mimi ninavyosema, I'm giving my own example, nilikaa katika wokovu for some years, lakini still nilikuwa bado na haya mambo ya sheria sort of yamenikaa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Roho wa Mungu alipokuja kunifunulia hii concept ya salvation as a gift, kwa kweli nilikuwa sort of dumbfounded, nabakia unashangaa, okay, so I was living kwenye sheria for quite a long time. Kwa hiyo ukiangalia kama hivyo anavyosema kwamba nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele, because this is what people think they can do ili kuweza kumplease Mungu akakutaka akakupokea uingie katika uzima wa milele, wakati kumbe tunapewa kama zawadi, kama ni karama. Ukisoma nafikiri ni wapi, nafikiri hiyo hiyo Waefeso 2:8-10 inasema kwamba ni kipawa cha Mungu, wala sio kwa matendo yetu, mtu yote asije akajisifu. Na ambacho kingine ambacho Bwana Yesu alikuwa Huyo kijana hata baada ya kuwa amesema kwamba mimi hivyo vyote nimevifanya moja mbili tatu. Ukisoma kwenye Marko, neno la Mungu linasema Bwana Yesu alimwangalia akampenda, alafu baadaye ndo akamwambia lakini umepungukiwa na hiki, basi kauze mali zako uwape maskini, alafu then unifuate. And then alipoondoka akawa anawaambia wale wanafunzi wake, akawaambia kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa sababu the way we are thinking kibinadamu ni tofauti na vile ambavyo Mungu ametengeneza zawadi ya wokovu kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukitaka, nafikiri sijui ndio kilichokunikuta mimi, ukitaka kuwaza kwa kibinadamu it's like this can never be, lakini kwa neema na kwa karama hiyo ambayo Mungu anakuwa anakupatia, then you understand exactly what Christ did for us na kupokea hiyo zawadi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Barikiwe. Karibu Dakanana.
Amina, asanteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa na pointi mbili tu ni nyongeza.
Amina.
Nilikuwa tunataka kuongelea umuhimu wa kutokusikiliza. Huyu kijana alikuwa asikilizi. Kama angekuwa anasikiliza, ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu. Kama alikuwa anasikiliza kile kipointi cha kwanza tu kwamba only God is good was enough to just go away. Lakini kwa sababu alikuwa hasikilizi, ndio maana unaona haya all these other questions. Hiyo kwa ni point yangu ya namba moja ambayo tunatakiwa tumuombe Mungu kweli tuweze kuwa tunasikia atakapokuwa anasema, tunasikia anachokisema, kwa sababu inaonekana clearly this young rich man didn't understand, yani hakuelewa kwamba anachoelezewa ni nini katika swali lake. Yeye alikuwa tu anafikiria matendo kama wenzangu walivyosema. Point ya pili ambayo nilikuwa nataka kuongelea ni hii point ambayo anasema kwamba auze kila kitu. Ukiangalia hiyo point ina relate with the point ile ambayo ya ile commandment, love your neighbor as yourself. Kwa anamwambia kwamba actually hata hizi commandments, you can't make them, you will not be able to make to the kingdom of God by doing these commandments. Even the last commandment ambayo amemwambia love your neighbor is yourself, you cannot do it, kwa sababu ndio maana anamwambia hiyo point, sell everything and come. Yani kwamba okay, kama unampenda ndugu yako, rafiki yako au poor, then give them. Hiyo ndio commandment anayotaka kumuonyesha kwamba even that one you cannot do it. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka kuongezea hizo point. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Barikiwe. Karibu Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mi nataka kuadi hapo kwa dada Kanana, alafu na pointi nyingine, alafu nitamalizia hiyo ya dada Kanana ya kusema kweli hiyo nani Yesu alivyomwambia alikuwa na mean kwamba love must be involved. But what I have learned myself, you have to love God first to love your neighbor. So kwa huyu kijana inaonekana kabisa the love of God was not within him. Na ndio maana ukienda kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, anazungumzia sana what manner of love is this. Alafu anaendelea kusema wale ambao ni wana wa Mungu wanampenda Mungu. Kwa hiyo kama ukimpenda Mungu, unajua watu wengi tunaanza kupenda watu. Ukianza kupenda watu huwezi ukampenda Mungu, lakini ukianza kumpenda Mungu utapenda watu. Na huyu kwa sababu alikuwa hampendi Mungu aweza akawapenda watu, akapenda mali zake, na alipenda mali zake kuliko hata kuwapenda watu na hata kumpenda Mungu. Kwa hiyo nani, mtihani upo kwenye vitu vyote, na ndio maana amri ya kwanza ni mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako na kwa nguvu zako zote. Utakapompenda Mungu na mtu yote, anytime we fail to love God, everything else crumbles. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu utajiri. Ukienda Revelation ile sura ya 3 mstari wa 17, ili Yesu alikuwa anaongea na mojawapo la kanisa, akawaambia hivi, mstari wa 17, anaambia kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge, u mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa huyu kijana, kama dada, nadhani dada Belinda amesema kwenye Marko ameandika kwamba Yesu alimpenda. Yesu alimpenda. Kwa hiyo hakumkemea, lakini alimrudi kumwambia kwamba this is what you want to do. Kwa hiyo that was love of Christ on him. Lakini point ni kwamba kwa sababu yeye alijiona kama hili kanisa tunavyoliona kwamba alijiona mimi ni tajiri, I don't need anything, I need this money, I don't need you. Lakini amesahau kwamba Mpaka tutakaponunua utajiri kwa Yesu, sisi ni maskini. Na kama tukikumbuka tulivyosoma Mathayo 6, Yesu alikuwa anazungumza heri wa maskini wa roho, kwa sababu maskini wa roho ni tajiri wa roho, ni tajiri katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hatuzungumzii utajiri wa duniani ni mbaya. The problem is how are you depending on huo utajiri. Nadhani juzi wakati tunafanya nani, kuna mtu alizungumzia point, I don't remember ni nani kati yetu, alizungumzia point kwamba saa nyingine mimi labda Rebecca naweza kujiona, mi sio tajiri, kwa hiyo hii issue hainihusu, ni ya matajiri kina Bill Gates. You are wrong, kwa sababu there is somebody down there ananiangalia mimi, ananiona mimi tajiri kweli kweli. Kwa hiyo na mimi hii issue inanihusu. Ni pale ambapo naifanya kifanya kitu chochote katika maisha yangu kikachukua nafasi ya Mungu, kikawa Mungu, dada nani Ima nadhani 2 weeks ago alifanya maombi ya kuondoa miungu katika mioyo yetu. Chochote kinachokuwa ni Mungu kina replace the nafasi ya Mungu kwenye maisha yangu. Bila hicho I cannot live. I'd rather go away from the kingdom than living that thing. Tumwombe Mungu atusaidie. Mungu awabariki.
Amen. Karibu Victoria.
Point kidogo nilitaka kuongezea. Kwanza nilitaka niulize swali, lakini point nyingine niliyoiona hapo, yani wakati profesa anaongea nimekumbuka tulivyosomaga huko kwenye Genesis kuhusu Abraham. Unajua Mungu anatufahamu sote, anatufahamu, anafahamu ni wanadamu, mbele za wanadamu tunaweza tukajificha, lakini katika mioyo yetu Mungu anatujua. Alimwambia Yesu alimwambia huyu tajiri kwamba nenda ukauze vitu vyote, kwa sababu alimjua, si ndio? Alijua roho yake kwamba amefanya hiyo pesa au vitu vyake kama idol. Lakini tunaona hapa Abraham alivyoambiwa kumtoa Isaac, Mungu alijua, na kitendo alichofanya Abraham hapa imekuwa opposite na huyu mtu, si ndio? Ambacho kilionyesha kwamba Abraham alimchukua yule mtoto wake kwa kujua kwamba kila kitu nilichonacho plus huyu mtoto alinipa ni mali ya Bwana. Hakuna kitu ambacho tulichonacho ambacho ni cha kwetu. Lakini swali ninajiuliza, nimejiuliza swali hapa katika kufikiria hivi, alivyomwambia Yesu, alivyomwambia huyu, tumeangalia hata masomo mengine tuliposoma huko Mathayo mstari wa 4 nafikiri, wakati anawaambia wafuasi wake kwamba fishers of men, kwamba leave everything follow me, acheni samaki na kila kitu, hizo biashara zenu mnifuate, si ndio? Na nakumbuka pia mahali pengine somewhere alivyomwambia kwamba let the dead bury their dead, let's go. Unajua anajaribu kuambia nifateni, nifateni, si ndio? Eh? It's the same thing alivyomwambia huyu tajiri kwamba uza mali zako ndo unifate. Mimi katika maisha ya sasa hivi najiuliza, hii command inatuhusu sote? Na kama inatuhusu, are we ready kufanya hivyo? Au kuna watu ambao wanaitwa special?
Amen. Ni swali la?
Nimeuliza swali. Amen.
Okay. Basi nafikiri tutalijibu baadaye kidogo tutakapomsikiliza mwalimu, labda atakuwa amekujibu, lakini kwa sasa tuendelee. Kanana karibu, then atakuja Ima.
Asante. Nimeona mstari ambao ni important to ponder on it, ambao ni John 6 mstari wa 28 29. Yani ni kama similar question ukifikiria. Yani anasemaje hapa kwenye John? Anasema, nitasoma 28. I'm sorry, natumia New King James Version. Inasema hivi, "Then they said to him, 'What shall we do that we may work the works of God?' And then Jesus answered them and said, 'This is the work of God, that you believe in him who he sent.'" Umeona hiyo? Kwa hiyo it's not the doing. Nilikuwa tunataka kusema kwamba jibu alilolitoa Bwana Yesu kule kwenye Matthew 19 tunaiona, anaielezea tena kwenye hii John in another way, kwamba it's not the doing but rather it's the believing on him who he has sent. That's what we need to inherit. It's not the doing that God wants, rather he wants us to believe in him. Huyo ndo atatupeleka kule tunakoelekea, eternal life. Amen.
Amen. Karibu Ima.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kuongelea hiyo point ya hiyo inayosema kwamba ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbingu.
Nilikuwa najitafakari nasema kwamba ni kitu gani hasa kuhusu hiyo. Kwanza kabisa I believe kwamba yani hiyo scripture haimaanishi kwamba mtu ukiwa tajiri kwamba ndo hutaingia mbinguni. Hapana, I believe ni kwamba ni how you use your wealth. Na nafikiri watu sister wengi waliotangulia wameshasema kwamba your wealth is not just for money, kuna so many other things, sitaki kurudia hapo. Ila point yangu nilikuwa nasema hapo kwenye utajiri, nafikiri pia kuna another sister amesha nani kwamba kinachosababisha utajiri ni ile kuwa na dependency na your, yani unakuwa una depend na ule uwezo wako kwamba unaacha kumtegemea Mungu. Na tulishasema kule nyuma kwamba katika nani Mathayo kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, huwezi ukatumikia utajiri na huwezi ukamtumikia Mungu. Kwa hiyo utapenda moja afu uta nani despise the other. Kuna mstari haya nilikuwa nautafuta Kiswahili chake, naona siuoni, lakini nilikuwa tu naongelea kwamba inabidi tuweke tumaini letu kwa Mungu. Na ndio maana ile mistari nani chapter tulizopita pia kwamba Bwana Yesu alikuwa anasisitizia sana kwamba wale na watoto ndio watakaoingia kwenye ufalme wa mbingu, kwa sababu tukaangalia character za mtoto. One ya character ya mtoto ni kuwa dependent kwa mzazi, kwamba hakuna mtoto ambaye anafanya kazi, hakuna mtoto ambaye ana nyumba. Kwa hiyo ni ile trust ya Mungu. Kwa hiyo unapo ukishakuwa tena na uwezo wako na nguvu zako mwenyewe, tena unakuwa unamsahau Mungu. Ndio maana hapo tunakuwa tuna commit ile nani inakuwa idol. Sister, napenda sijui kwa nini maybe Mungu is dealing with me na hizi idols. Unaona? Kwa hiyo mimi point yangu nataka kuiongeza hapo, it is not money itself, ni ile kwamba unavyoweka ile money yako idol na kutegemea kwamba unasema nikiumwa nitakwenda kufanyia upasuaji sijui America, nitakwenda sijui kufanya nini, unakuwa unamsahau Mungu. Kwa hiyo ndio hapo Mungu anaongelea vitu kama hivyo kwamba when you don't put it trust on God, yani unapokuwa unaweka tumaini lako anywhere else zaidi ya Mungu, ndo hapo kwamba ufalme nani uzima wa milele ndo ni kwa neema, kwa nguvu, otherwise yeah, ni hiyo tu. Nafikiri nimejichanganya, but ya point yangu ilikuwa ni kwamba tuweke trust kwa Mungu, tuweke tumaini letu kwa Mungu pekee.
Amen.
Amin.
Amen. Karibu Sister Benita, Ayua.
Nikipata scripture nitaiweka kwenye group.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka kusupport hiyo aliyokuwa anasema Ima hapo, lakini pia hata Sister Rebecca aliongea pale mwanzoni. Hicho alichokuwa nakisema ukisoma kwenye Marko 10, kwenye hiyo scenario the same ambayo alikuwa na hao wanafunzi wake baada ya huyu kijana kuuliza hilo swali, mstari wa 24 Bwana Yesu alijibu, neno la Mungu linasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni kutegemea mali kama alivyokuwa anaelezea Ima. I just wanted hii kwa ajili ya kusupport hiyo nani yake. And then kwenye issue ile ya kutoa vitu vyetu kwa ajili ya Kingdom of God. Ukisoma kwenye hiyo hiyo Marko kuanzia 29 na 30, Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ufalme na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. So anachokihitaji kwetu ni that sort of total surrender where you surrender yourself and whatever you have for the kingdom, and then he will bless you. Hivyo vitu sio kwamba you will lack, you will gain them a hundredfold sort of katika ulimwengu huu huu and then na ufalme wa mbinguni. Of course amesema na udhia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu Ayua, then karibu Ima. Then nitakuwa najitayarisha sasa kumkaribisha mwalimu aendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa sio kwamba Mungu hataki kwamba tuwe matajiri, japo Yesu alimwambia huyu kwamba auze mali zake zote. Tatizo mali na pesa waga zinachukua ile nafasi ambayo ni ya Mungu. Kuna kuta labda pia hata katika Mhubiri, I think Mhubiri anasema kwamba pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa mtu akisha kuwa na mali, kwa hawezi kumtegemea Mungu. Mungu kweli anataka tuwe matajiri kwa sababu kazi zake zitaendaje sasa hapa duniani? Zinahitaji pesa. Mfano kama mtu anaweka labda mkutano, mkutano pia unahitaji pesa. Mwinjilisti labda aende sehemu fulani, unahitaji pesa. Je, tukiwa maskini kazi za Mungu zitaendaje sasa?
Kwa sababu hata pia katika Mathayo 6:33 inasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbingu. Kwa Mungu yeye anataka, na Yesu alikuwa anamaanisha tumtafute kwanza yeye, and then vyote ambavyo tunahitaji atatuongezea. Kwa tukimweka kwanza Mungu, mali zikaja baadaye, kwa Mungu anakuwa shakaa kwenye nafasi yake ambao mali haziwezi kutusumbua tena. Kwa tukishamweka Mungu mbele, kwa pesa itakazokuwa tunakuja, kwa sababu tunampenda Mungu, atatuambia chukua hii pesa weka sehemu fulani, chukua hii pesa mpatie yatima fulani, chukua hii pesa iwe hivi. Kwa mali haziwezi kututawala, kwa sababu mali pia zinaweza zikatutumikisha, kwa sababu Mungu anahitaji muda na mali pia zinahitaji muda. Ule muda unatafuta mali ndiye Mungu na Mungu anahitaji huo muda. Kwa maana tumpende kwanza Mungu, tutafute kwanza ufalme wa mbingu, kisha mali zote tuweza tufanye, vyote vitatufuata. Pia wakati mwingine naweza kaona labda kwa mfano labda huyu kijana ambaye alikuwa tajiri, inawezekana labda zile mali hakuzipata kwa uhalali pia. Na Yesu anachotaka unapokuja kwake, hataki uwe na deni lolote kwenye ufalme wa giza. Inawezekana labda yeye alizipata kwa njia za chenga chenga, labda alizipata kwa njia ya kudhulumu, labda alizipata, labda misingi ya mali ile ilikuwa haitokani na Mungu. Ndio maana Yesu akamwambia uza vyote, ili utakapokuja sasa unakuja unaanza ukiwa fresh, haudaiwi sehemu yoyote, hakuna kitu chochote. Kwa sababu tunaangalia mfano wengine wana mali, lakini hizo mali zimetokana na dhuluma, labda hizo mali zimetokana na kitu chochote. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu, hataki uje tena na mizigo ile ya ufalme wa giza. Uache kwanza mali zote, wagawie masikini, kama vile nani Zakayo aliwagawia wale wote waliokuwa wamewadhulumu, akawagawia mara nne, na maandiko yanasema akawagawia, and then mali zilizobaki zikawa ni halali kwake, ndo akaendelea na ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, ubarikiwe. Karibu Ima.
Yaani kwa tunataka kushare ule mstari ambao uko kwenye Yeremia 17 na ule mstari wa 7 ambao unasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kuweka kwenye ile point ya kusema kwamba kuliko kuweka, tunatakiwa tuweke tumaini kwa Bwana na sio kwa mali zetu. Ni hivyo tu, asante.
Amina, amina, amina. Kuna yeyote ambaye anataka kuongea kabla sijamkaribisha Darazia? Hakuna. Basi Darazia, karibu endelee, na Mungu akubariki. Darazia, umejimute?
Ina, asanteni. Yaani mmeshasema vitu vingi, kwa hivyo na mimi nitapitia tu kidogo, nita just add on mlichosema na kuongeza kidogo nilichokuwa nacho cha kwangu. Kwa hivyo shushe hii chini. Inanizingua. Okay, just a minute. Ni kweli kama mlivyokuwa mna, okay, kama tulivyosema, ni kweli huyu alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni tajiri, na inavyoonekana kwamba alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi mdogo, na wanakisia kama anaweza kana kwamba alikuwa ni mtu mwenye mamlaka na alikuwa ni kijana mdogo. Yani utaanza wazungu wanasema kwamba alikuwa at his prime of his age. Na kingine pia ni kwamba mmeshaongelea kuhusu sheria, ni kwamba tunachokiona hapa ni kwamba kikubwa ni kutii. Okay. Wao wenyewe walikuwa wamefundishwa kwamba wanaweza wakatii sheria, kwamba unapotii sheria ndio kwamba unapata vitu vyote, lakini yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa ni kiongozi alijua kwamba kuna zaidi, kwamba sheria ni sawa, lakini bado kuna kitu kingine ambacho amekikosa. Na kingine pia ni kwamba ambacho nilikiona ni kwamba Yesu alitaka kumuonesha dhambi na kutokuamini kwake, kwa sababu kama yeye alienda kwa Yesu, alienda kwa confidence kwamba alikuwa anajua kwamba mimi niko salama kabisa. Kwa hivyo yani alikuwa anaenda tu ni kama wanasema ni two both schools, kwamba kwengine alienda kwa kuamini na pengine alijua pia anakosa. Kwa hivyo sasa yeye alienda pale kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye alikuwa ana okay, kutokana na sheria na kwamba ametenda sheria. Kwa hivyo aliona kwamba alikuwa almost alikuwa sawa, lakini pia tunaona kwamba sheria inaweza kumfanya sheria haiwezi kukuokoa. Alihitaji pia kujua kwamba amepotea na kuhitaji msaada.
Yaani ni vizuri tunamuona kwamba alienda, alikuwa na ukweli wake, lakini pia alienda tu kwa Yesu pia kwenda kupata kitu kingine extra. Mmeongelea kuhusu mwalimu mwema, na mmeshasema kwamba mwema ni Mungu tu peke yake, hapa tunamuona hapa. Na kikubwa ambacho pia ninachokiona ni kwamba alitambua umuhimu wa Yesu kama mwalimu, na alijua kwamba ni mwalimu na alitaka kwenda kujifunza kwake, kwa sababu na sisi tunapoenda kwa Mungu ni vizuri kumjua, kwa sababu unapojua kwamba Mungu na una tatizo ni rahisi kuweza kusaidiwa. Na pengine ambacho pia tunaona kwamba ni umuhimu wa wenye dhambi kumjua Yesu, kwamba unapomjua ni mwanzo wa kutatua tatizo. Huyu alijua majibu yake yote yanayo Yesu. Alafu kingine pia tunaona kwamba wokovu haupatikani kwa kushika sheria, kwamba sheria ipo, na tunaona kwamba kama mlivyosema kwamba sheria sio final solution ya kila kitu. Kwa hivyo alihitaji pia kitu kingine cha ziada. Na kingine mwema tayari, what else? Yesu hakutaka kuchukua utukufu pale alivyosema kwamba only God is good, mmeshasema. Kwa hivyo na sisi pia sometimes tunapenda kuambia watu ni wema, hasa wale ambao wako juu yetu. Tunaenda kwa watumishi wa Mungu kwamba tunajua kwamba yani tunatoa so much reverence to those men of God and women of God kuliko Mungu. Kwa hivyo wale ni watu wamewekwa kwa ajili ya kutusaidia, na kama Yesu alivyojua kwamba he was God, lakini hakutaka kujitwalia utukufu. Kwa hivyo na sisi pia Mungu anaweza akatuweka katika nafasi akatufanyia vitu, na katika kutufanyia vitu tukajiona kwamba sisi ni wema, kwamba we have done this kwa kutumia nguvu zetu. Lakini siku zote tutambue na kuheshimu ukuu, yani let's give God all the glory and all the honor. Yesu alimpa nafasi kama jinsi ambavyo Yesu anatupa nafasi kila siku. Kwa leo ameleta hili neno, anatupa nafasi kila siku, ni invitation, anatualika na huo mwaliko kujua kwamba alitaka awe mfuasi wake. Kwa hivyo na sisi hiyo nafasi ambayo Mungu anatupatia, Mungu atusaidie kwamba Mungu anapotupa nafasi ya kumjua, kumtumikia, tuangalie kwamba tusiweze kupoteza hiyo nafasi kama huyu kijana, kwa sababu hiyo mali yake ilimblind akashindwa kumpokea Yesu. Kingine ni kwamba Mungu anajua maisha yetu na matendo yetu, kwa sababu alivyomuita pale, jinsi alivyokuwa anamuuliza, anavyomuuliza akampa nafasi ya kujielezea. Kwa hivyo na sisi Mungu pia huwa anatupa na sisi nafasi, anatupa nafasi Mungu anajua kwamba tuko mahali gani katika in our spiritual lives na ni wapi tulipokosea. Kwa hivyo tunapoenda kwa Mungu tusiende tukiwa kujaribu kujustify kama huyu ndugu kwamba nimefanya, nimefanya, nimefanya. Ndio umefanya, lakini tuende kwa Mungu with an open mind kwamba I am niko hivi but still I need more. Kwa hivyo tuwe na open mind. Ndio nikakumbuka Rebecca alikuwa anatufundisha tuko kwenye kitabu cha Ufunuo hichi tunaendelea, alivyokuwa anaongelea kuhusu kitabu nani au Waefeso kwamba ninajua matendo yako. Mungu anatujua. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu tusijaribu kujisifia, tusijihesabie haki, lakini let's just go with an open mind. Na pia as much as tuna vitu vyetu vya kumwambia, lakini pia tumsikilize Mungu. Alafu kingine, I've already said that. Kuuza mali zote mmeshaelezea. Okay. Kingine ni kwamba utajiri sio mbaya. Kuna watu wengine saizi wanatumia kwamba utajiri kwamba tuache kila kitu. Kuna dini ambazo zinawachanganya watu, zinawaharibia kwamba lazima muache kila kitu, yani ukauze kila kitu uje ulete, lakini wanafanya for their own selfish reasons. Wao wenyewe wanataka kujitajirisha. Kwa hivyo tuwe makini na hao watu wanaofanya hivi vitu. Tukumbuke kwamba Mungu mwenyewe akikwambia, kama Mungu mwenyewe anataka uuze kila kitu umfuate. Huyu Mungu alimwambia auze kwa sababu alijua kwamba attachment yake iko kwenye vitu na sio kwa Mungu. Kwa hivyo huwezi kumserve Mungu na utajiri. Kwa hivyo alitaka Mungu awe namba moja, ndio akamwambia kwamba hebu acha hichi ambacho unakiona ni more important, kwa sababu utakapoacha hicho then utamweka Mungu katika nafasi yako. Kwa hivyo tuwe makini na wale watu wanaofanya hivi. Tukumbuke katika kitabu cha kwenye Acts ndio waliambiwa waende wakauze. Yaani sio kwamba waliambiwa, lakini kutokana na jinsi walivyomjua Mungu, wao wenyewe kwa moyo wao waliamua kwenda kuuza vyote na kuleta hiyo hela na kuweza kutumikia, kuleta kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kanisa. Lakini pia mnakumbuka kwamba Anania na Safira walijaribu kuiba.
Ndio akaambiwa kwamba nyinyi unaibaje mali yako mwenyewe, kwa sababu hukuambiwa uuze, uliamua mwenyewe, lakini pia unauza, lakini pia unataka kuficha. Kwa hivyo tukumbuke we cannot hide anything from God. Na pia mmeelezea kuhusu ugumu wa utajiri, na pia kingine ambacho ninachokiona ni kwamba ni faida, kwa sababu wanasema kwamba unapomfuata Yesu unapata na ziada, kwa sababu yani walivyoona sasa, ndio pale walivyokuwa wanaulizia, ambacho pia mmesema kwamba alivyosema kwamba je, kwa sababu huyu aliambiwa kauze utajiri uje umfuate Yesu, na wengine wakina Peter wakasema he, na sisi je ambao tumeacha vitu vyote hivi? Ukijaribu kuangalia kwamba wao ndio waliacha, pengine waliacha boti zao, waliacha wake zao, waliacha wake zao na mali zao. Inawezekana unaweza kuona kwamba sio kubwa sana, lakini at that particular time, kwa sababu wao ndio walikuwa waume. Imagine kumwacha mke wako, kuacha ndugu zako, kuacha watoto wako. Kwao it was also counted kwamba chochote unachotoa kwa ajili ya Mungu, regardless of how small, unaweza ukaona, kwa sababu unaweza ukafeel kwamba kama mlivyosema Bill Gates kwamba yani Bill Gates yani anaambiwa ache utajiri wote, unaona kwamba kinamuuma, lakini na wewe kuna vitu ambavyo umevishikilia moyoni mwako. Inawezekana ni ndoa yako, inawezekana ni elimu yako, inawezekana ni cheo chako, inawezekana yani kuna vitu ambavyo unavihold so dear na so special. Kwa hivyo God calls us to live hivyo vitu ili aweze kuwa namba moja. Na pia Mungu pia ninachosema ni kwamba Mungu ana respect whatever you live. No matter how small it can seem as small ama big, lakini Mungu ana respect. Kwa hivyo ndio maana akamwambia kwamba na nyinyi hivyo vyote mlivyoviacha mtapata mara 100 zaidi hapa na huko mbele zaidi. Kwa hivyo that means kwamba Mungu anakwenda kuwapa extra, na ndivyo ambavyo Mungu atakavyotupatia sisi. God will give us extra. Kwa sababu kama umeacha ndugu, God will give you friends hapa hapa. Si wenyewe tunajua kwamba marafiki ambao wameokoka, ambao Mungu ametupatia ni marafiki wazuri, na utajiri Mungu atatupatia hapa hapa duniani, kwamba unaona kwamba maisha jinsi unavyoishi humu ndani huku duniani, sio kwamba wewe uko mzuri sana, uko perfect, lakini God out of his own grace, kuna kazi ambazo unapata, kuna vibali ambavyo unapata, nafasi, baraka ambazo ulizonazo wewe, sio kwamba unazistahili, wewe ni mwema sana, lakini Mungu anakupatia extra. Na ukumbuke kwamba na uzima wa milele pia kutakuwa na extra zaidi. Kwa hivyo first of all ambacho tunachojifunza mimi katika somo lote hili ni kwamba ni vizuri kwamba unapoenda kwa Mungu kwamba to realize kwamba we are sinners, kwamba tumekosea, tumeshapotea tayari. Na unapo recognize kwamba wewe mwenyewe umekosa, ndio peke yake Mungu kwa kujua kwamba umekosea na unahitaji msaada, ndio Mungu anaweza akakusaidia. Kwa sababu unless unajua kwamba uko mgonjwa huwezi kuhitaji msaada. Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu na sisi tutambue kwamba we are sinners na kwamba hakuna matendo yote mazuri yote ambayo tunaweza kufanya tukawa kwamba ni watu bora, lakini bado still tunamhitaji Mungu. Na kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba kuhusu hizi sheria, kwa sababu Yesu alivyomtajia, alimtajia katika hizi sheria 10, alimtajia sheria kadhaa ambazo alimuuliza, je, hizi nazo umezifanya? Kwa hivyo huyu mtu akajaribu kufanya nini? Kujaribu kusema kwamba yani hizi sheria zote mimi nimezifuata. Lakini ndio pale huyu jamaa alikuwa blinded na his own righteousness, kama sisi ambavyo we are blinded kwamba oh, Mungu tunajihesabia haki tunapoenda kwa Mungu, kwamba Mungu yani kuna vitu vingine nimefanya kwamba yani una feel kwamba you need to be justified kama huyu ndugu. Kwa hivyo tusijaribu kuwa, tusifeel like we are justified, lakini kwamba it's our own small token of thing ambayo tumefanya kwa ajili ya Mungu. Lakini tukumbuke kwamba kikubwa ambacho pia ninachokiona humu ndani ni kwamba sheria, kwa sababu katika sheria wanasema kwamba ukifanya sheria yote, sheria yani lazima ufuate yote tangu unazaliwa na maisha yako yote, sheria zote kama 10 zilizowekwa, yani uzifuate moja mpaka mwisho, usivunje hata moja, na unapovunja hata moja ni kwamba uhesabiwi haki, tofauti na neema. Kwa hivyo tuelewe kwamba sheria, nimependa kama jinsi ambavyo Belinda alivyosema kwamba yani matendo, yani jinsi alivyo explain. Kwa hivyo na sisi tukumbuke kwamba ni only the grace of God, neema ya Mungu ambayo ndio inatuokoa na inatusaidia kuweza kushinda, kuweza kushinda vitu vile ambavyo sheria inatufanya sisi tusiweze kufanya. Kwa sababu yani sheria unapoivunja ni kwamba unahesabiwa kwamba umekosa from zero. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, kwamba yani his grace is sufficient, anatusaidia hata pale hatuna ukamilifu, kwamba Mungu bado rehema zake ni nyingi na bado anatusaidia.
Na nimependa kwamba hapa alivyosema kwamba nimefanya sheria zote nimezitenda, lakini pale alivyomwambia nenda ukauze mali yako na uende ukawape masikini. Kwa hivyo despite kwamba aliona kwamba amefanya sheria zote, lakini hii ilimdisqualify. Kwa hivyo tunafundishwa kwamba sheria is not enough, ni only the grace of God inaweza kutusaidia. Kwa hivyo hapo ni kuhusu, nilikuwa nataka kuongelea kuhusu hizo 10 commandments ambazo jinsi ambavyo zilivyo na kwamba jinsi ambavyo huyu ndugu alivyoona kwamba amezifuatilia, lakini kitu ambacho tunachokiona ni kwamba huyu ndugu hakumpenda Mungu kwa moyo wake wote, lakini alivyoambiwa kwamba nenda ukaviache hivyo, nenda ukauze, akaamua akaondoka kwa kusikitika. Kwa hivyo yani alikataa kumfuata Mungu. Na kingine tunaona pale alivyoambiwa kwamba auze ili aweze kwa sababu kwa sheria zake aliona kwamba kama amefanya zote, lakini pale alivyoambiwa kwamba nenda ukauze na ugawie watu wengine, kwamba tunaona kwamba he did not love majirani zake kama alivyojipenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo yani conclusion ya vitu vyote hivi tunaona kwamba moyo wa binadamu, kwamba tunaona kwamba wicked lawbreaker, kwamba binadamu ni wicked lawbreaker na yuko guilty ya kubreak commandments, na tumaini lake peke yake ni katika neema ya Mungu. Kwa hivyo mimi ninachojifunza kwamba hizi sheria zipo za kutuguide, za kutusaidia, yani ni kama tu kujaribu kutusaidia kuweza ku become better people, lakini sheria peke yake haiwezi kutusaidia, haiwezi kutuokoa. Matendo yetu mazuri hayawezi kutuokoa kama jinsi ambavyo mmeona, lakini ni neema ya Mungu peke yake na kumkiri Yesu kama Mwokozi katika maisha yetu na kuacknowledge kwamba vitu vile ambavyo tunavyokosea, tu acknowledge kwamba we are sinners, hatuwezi kujiokoa kwa matendo yetu, na matendo yetu mema ni kama filthy rags, hatuwezi kujisaidia kwa chochote, na hata yote mema tunayofanya hayawezi kutusaidia, lakini tukumbuke tu kwamba ni kwa kumuomba, kukiri kwamba tumekosea, tunahitaji msaada, na Yesu peke yake ndio anaweza kutusaidia na tunaokolewa kwa neema. Kwa hivyo kitu kingine ambacho my take away katika yote haya tuliyojifunza leo, mimi binafsi kama Razia, ni kuhusu kuacha vyote, kuacha vyote. Mimi mwenyewe binafsi ni kama huyo ndugu, kwa sababu ndio ninampenda Mungu, nimejaribu kufanya vitu ambavyo Mungu mwenyewe anataka nifanye, lakini I feel kwamba in my heart kuna vitu vingine ambavyo kwa kweli bado vina hold kubwa katika maisha yangu kuliko Mungu. Kwa sababu kama Mungu anakwambia acha hichi kitu fulani kwa ajili yangu leo, if you can leave that because of God, then you are okay, you are on the right path, unampenda Mungu. Lakini kama huwezi kuacha, kuna kitu katika maisha yako leo ujitafakari. Mungu akikwambia hichi kiache, utaondoka na uondoke kwa kusikitika na kwa kusononeka kama huyo ndugu, ujue bado unamhitaji Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kusikiliza. Ninamkaribisha Rebeka, naona umeinua mkono.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, nimependa hapo uliposema kwamba hatuwezi kuinani sheria, lakini kuna mstari vile vile unatuambia kwamba sheria yenyewe ni dhaifu. Kwa hiyo it's not only us that we cannot do the sheria. Sheria yenyewe ni dhaifu. Romani 8 mstari wa 3 unasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Unaona sheria yenyewe ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Ukisoma Kiingereza inaeleweka zaidi kwamba kwa sababu Mungu aliona sheria ilivyoletwa mara ya kwanza ilikuwa kutuonyesha kwamba sisi ni wakosefu. Kuna mahali Paul ameandika kuhusu hiyo. Ukisoma Romans, kitabu cha Romans kinaelezea vizuri sana kuhusu sheria na dhambi, jinsi zinavyouana, kwamba kuna sheria aina mbili. Kuna sheria ya uzima ambayo ni roho. Ukitembea katika roho ndio sheria ya uzima. Ukitembea katika mwili ni sheria ya dhambi na mauti, ambayo hii sheria ya dhambi na mauti ndio inayoletwa na sheria yenyewe, yani hauko rohoni, hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni hivi, point ni kwamba yani Mungu alivyomtuma Musa alete ile sheria ni kuwaonyesha wana wa Israeli walichotakiwa waione, waone pale, waiangalie, waseme we cannot do this, tunahitaji mkombozi. Lakini wenyewe wakaichukua wakaiona kwamba we can do this na hii ndio itatuokoa. That is where the problem is. Na dini nyingi ndizo zinavyofanya, wanaiangalia sheria kama njia ya ukombozi badala ya kuiangalia sheria kwamba ni kioo. Ni kama mimi ninavyoenda kujiangalia kwenye kioo, Aliyoko kwenye kioo sio mimi, mimi ni huyu huku. Kwa hiyo kioo kinanisaidia mimi kuona makosa nilionayo, lakini mimi mwenyewe kwa mfano kitu kilichoko uchogoni, kioo hakiwezi kunisaidia, na ndio sheria ilivyo, haiwezi kukusaidia kuona kitu kilichoko uchogoni. Na Mungu awabariki. Hapo ndio nitaka tu kuongeza kwamba sheria yenyewe ni dhaifu na sisi ni dhaifu, so we need Christ.
Amina, amina. Da Victoria, swali lako limejibiwa along the way au bado una swali?
Nafikiri imejibiwa.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana Darazia.
Amen.
That was, niseme, short and clear. Umeenda straight to the point na kila kitu nafikiri kimeeleweka vizuri zaidi, na mimi nitamalizia tu kwa kusema kwamba nilichochukua ni kwamba sio vibaya kuwa na mali na sio kwamba tunatakiwa tuchukue mali zetu zote tukawape watu just like that, lakini Mungu anachotuambia ni kwamba tukiwa naye yeye, hivyo vingine vyote vinavyoonekana ni vigumu kutoa au ni vigumu kuacha dhambi au ni vigumu kustop, kwa sababu ninaangalia pale alipokuwa amesema kwamba uache vyote nifuate. Unajua kuna wengine wanaishi vizuri labda kwa kupata pesa ambazo sio halali. Labda kuna mwingine unajua kabisa kwamba kwenye position niliyopo mi napata hongo. Kwa hiyo ninapopata hizi hongo, mtu anapokuja kabla sijampa tenda, lazima anipe changu ndio nimpe ile tenda. Ni dhambi. Kwa hiyo bila kuwa na Mungu itakuwa ngumu kuweza kuacha vile, kwa sababu hata dunia yote itakuangalia kwambia, hey, are you crazy? Na kwingine tunaweza tukajustify hata vitu tukasema sisi ni Wakristo, ni Mungu ameniweka kwenye hii situation ni nini purposely. Kwa hiyo nimefurahi sana, nafikiri somo nzuri linatuhusu sote kwamba kweli tumfuate Mungu kwanza, na kuna wimbo tulikuwa tunapenda kuimba zamani kwamba mtafuteni kwanza ufalme, tutafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Mungu awabariki sana. Nitakwenda kufunga, alafu nitawaomba jamani msiondoke, kuna matangazo mawili very very important. Okay? Naomba nifunge kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukisema asante, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako. Mungu, tumekula na tumeshiba mbele zako. Tunaamini neno hili litaenda kukaa katika mioyo yetu, litajidigest na kuweza kuifanya kazi ile ambayo umeikusudia katika maisha yetu. Tunasema asante mwaminifu, kwa sababu sisi ambao tumejifunza leo tutalichukua hili neno na kuweza kusaidia wengine katika maisha yetu. Tutaweza kukuhubiri wewe the way tutakavyoishi. Mungu, neno lako litaenda kuonekana. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa Darazia na wadada wote ambao mfalme wa mbinguni wamefungua midomo yao kutuelewesha au kutufundisha, ambao wamekubali kufanyika kama chombo. Mungu, tunasema asante tunapoenda kuahirisha kipindi hiki, endelea kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen.